Imenileta huku, natumai ya kwamba wapendwa, mmesikia mambo ya Shakahola jinsi imetendeka, na pia imekuwa ya kwamba makanisa yachunguzwe iwapo kuna tosari na hatia yoyote kwa wale watendao waendeshao ipata kinyume cha sheria ama itikati ambayo ni kinyume na maandiko matakatifu, ni wachunguzwe na wachukuliwe hatua. Jambo la kwanza ambalo nimechunguzwa na mkubwa county commander, amechunguza iwapo watoto wanaenda shule ama hawasomi. Na wakati amechunguza, nimesema watoto wangu, kijana ako kule Kiambu College, msichana nashukuru Mheshimiwa Chikati alikuwa amefanya last year mwezi wa 4 na akapita. Mheshimiwa amekuja nyumbani juzi, nikaongea naye akanichukuliwa. Huyo msichana anaitwa Diana Faraja, jina la utumishi anaitwa Enoka, anaenda Kitale, waliniambia Jumatatu wenyewe wanampeleka college. Sasa watoto wanasoma, hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo nimeongea na wakubwa, wameniuliza ya kwamba hospitali huwa mnaenda? Nikasema hospitali huwa tunaenda, maana ni baadhi ya maandiko nalisoma vitabu vya katikati. Kuna andiko mahali likasema kitabu cha Sira ya kwamba mpe daktari heshima yako yote, maana kipawa alicho nacho ametoa kwa Mungu, na mchanganyiko wa madawa hiyo yote inatokana na Mungu, naye daktari anatibu na Mungu anaponya. Sasa hospitali pia huwa tunaenda. Jambo ambalo ni la tatu, wameuliza iwapo kanisa la Yesu kuna ufutaji wa vilewesho. Hivyo havipo. Hata wanahabari wenye tumekutana nanyi huko mumeona ya kwamba hapo uvutaji wa sigara, watu wangu wenye wanaingia hapo, sijawahi ona mtu akivuta hata sigara. Ama mimi mwenyewe mara nyingi huwa naulizwa maswali ya kwamba Yesu, ama umewahi tumia bangi? Sijawahi tumia hata sigara peke yake, sijawahi tumia. Jambo la nne ambalo nimeulizwa ni kwamba iwapo, jambo la nne, unajikimu aje kimaisha? Hilo jambo pia nikasema ya kwamba baba wangu ambao, maana nimefanyika kwa mapenzi ya Mungu. Ingelikuwa ni mapenzi ya kidunia singeliweza, bali ni mapenzi yake Papa Mungu. Nilikuwa na wasasi wangu, mzee alikuwa wa mwile, mzee alikuwa anaitwa Francis Miyu, mama alikuwa anaitwa Cecilia Nafula, mzee alikuwa Omukimwei Omutolometi Mulango, Pakimwei Batolometi, na mama alikuwa Munang'anda, na huo ni Mlango kilani yenye wanatoka ndani. Sasa walikuwa na shamba, nikachaliwa, nikakawiwa shamba, nikapewa eka 7, huwa nalima. Na wakati kujikimu kwa maisha pia niko na ng'ombe mmoja hapo kwa boma. Niliona wanahabari wengine wakasema huyu ndiye ng'ombe wa Yesu, mwalimu Yesu wa Tongareni, walikuwa wanaonyesha pia. Nikasema ya kwamba kuna hali nikiwa katika ipata za Jumamosi, wale ambao huwa mnakuja huko, kunako wenye wamekuja kina Jesse, mumeona niko tuna kakinda hapo aka nusu korokoro, na tukiwa na wimbo wa sataka Jumamosi wanatoa, na hata sadaka yenyewe haifiki 1000. Haya, Jumapili, maana kazi yangu ni kuhubiri Injili, kutairi mioyo, na kama nimebarikiwako na kitu kidogo, nafundisha hata fungu la kumi. Wapo wanajaliwa na fungu la kumi wanaweza toa. Ama vile tumekuja huku hivi, nilinena Jumamosi kwa kanisa nikasema kila mtu atoweke shilingi tu 50 kama umejaliwa, ama ukiwa hata na tati, wakachanga wakatupea na tukaingia huku. Alafu jambo la mwisho pia ambalo mkubwa ameulisia neno kipali, na nikasema ya kwamba nimeongea na anaitwa mheshimiwa mkubwa TC huko, tumeongea na chief jana, wakati nimekuwa Jumatatu na MP pia wakasema watanisaidia, wanaenda kunisaidia. Sasa hayo ndio baadhi ya mambo nimeambiwa. Na jambo la mwisho ni kwamba wanahabari, sitahofia kuongea hili. Wengi wananiambia mkubwa county commander ya kwamba wanahabari.